Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Jonas Mbunda kupitia mfuko wa jimbo. Kama mnavyojua kwamba halmashauri ya mji wa Mbinga ilishatenga jumla ya shilingi milioni 58,780,000 kwa maana ya mfuko wa jimbo ambao fedha hizi zinatoka moja kwa moja kutoka serikali kuu ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuweza kusaidia miradi mbalimbali ambayo inakuja kwenye maeneo yetu hasa kwenye jimbo hili la Mbinga mjini. Ndugu wajumbe, nimekabidhiwa jukumu hili kupitia yeye mwenyewe ambaye sasa hivi yuko bungeni, na hizi shughuli za kupanga nini kiende wapi na hiki kiende wapi ni jukumu la kamati. Kama mnavyojua, mbunge wetu amekuwa ni mtu ambaye hapendi kushiriki sana masuala haya ya migao, anapenda kushirikisha. Kwa hiyo kamati ya maadili kamati ya mfuko wa jimbo imekaa na kuangalia maeneo mbalimbali ya kuweza kupeleka hivi vifaa pamoja na fedha. Kuna maeneo tumepeleka fedha na kuna maeneo tumepeleka vifaa. Kwa hiyo hiyo kamati imeangalia zaidi hitaji. Mtu anaweza akasema kwamba kwa nini vifaa hivi vimekwenda kata fulani. Mimi ni shahidi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbinga, nimezunguka maeneo yangu yote ya pembezoni, zile kata 11, nimeona jinsi mahitaji wanayohitaji kule kwenye maeneo na miradi ambayo ipo kule. Kwa hiyo ndugu wajumbe, hapa zoezi hili leo nitaomba sana nisome kwanza maeneo yale ambayo zimeelekezwa hizo fedha au bati, ili tuone safari ijayo kamati hii iangalie maeneo mengine kadiri ya sisi baraza la madiwani tutakavyokuwa tunaangalia. Waheshimiwa wajumbe, tunaanza na maeneo ambayo zimepelekwa fedha taslimu, na hizi fedha tayari zimeshaingizwa kwenye akaunti. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni sehemu ya kijiji cha Lifakara. Kijiji cha Lifakara kuna mradi wa ring beam kule zahanati, kuweka za ring beam zahanati ya Lifakara. Kwa hiyo kule mfuko wa jimbo wametenga shilingi milioni 2,500,000. Lakini tumepeleka shule ya msingi Nyerere, pale kuna umaliziaji wa matundu 8 ya vyoo pale shule ya msingi Nyerere, pale tumepeleka milioni 3. Lakini tatu, shule kuna Kihungu kule kuna uwekaji wa madirisha pamoja na milango ofisi ya Kihungu kule umepeleka milioni 2. Lakini pia shule ya msingi Mbambi tumepeleka milioni 5, pale ni kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo shule ya msingi Mbambi. Lakini pia tumepeleka Lusonga shilingi milioni 1.5, pale kuna hitaji la photocopy machine pale sekondari ya Lusonga. Unajua sasa hivi tunakwenda sasa mambo ya kidijitali zaidi. Kwa hiyo tumepeleka fedha hii kwa ajili ya ununuzi wa photocopy. Lakini pia tumepeleka kijiji cha Makunguru shilingi milioni 6 kwa ajili ya kuchangia ukamilishaji wa ofisi ya kijiji kile cha Makunguru. Lakini tumepeleka shule ya msingi Nazareti, pale kuna ununuzi wa madawati. Shule ya msingi Nazareti pana upungufu kidogo wa madawati, wamepelekewa shilingi milioni 1. Lakini kuna kuchangia umaliziaji wa jengo la ustawi OCD la OCD Mbinga Imprest Account tumepeleka pale jumla ya shilingi milioni 2,400,000, sababu haya mambo yote ni ya kijamii zaidi. Kwa hiyo tumepeleka hizo fedha kwa ajili ya kumalizia lile jengo. Lakini pia kijiji cha Sepukila tumepeleka shilingi milioni 1,720,000 kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa shule ya sekondari Sepukila. Lakini pia tumepeleka fedha shilingi 700,000 Kuchangia umaliziaji wa choo shule ya msingi Lusewa. Kama mnavyokumbuka kwamba Luwiko kuna shule ya msingi mpya Lusewa imejengwa mwaka huu madarasa matatu, lakini sasa hivi wanamalizia kujenga vyoo. Lengo letu ile shule sasa tumege watoto kutoka shule ya msingi Mahela ambapo watoto wamekuwa ni wengi, ili waende wakasome kule Lusewa shule ya msingi. Lakini pia tumepeleka shilingi 500,000 serikali ya mtaa wa Masasi, kuna ofisi kule inajengwa, ofisi ya kijiji ya tuseme ya mtaa. Lakini pia tumepeleka shilingi 1,900,000 shule ya msingi Radhi. Pale kuna ujenzi wa shule wa darasa mawili na ofisi moja kwa ajili ya kuweka ring beam. Lakini pia tumepeleka shilingi 180,000 shule ya sekondari Ndera pale kwa maana ya kununua mifuko 10 ya saruji. Lakini pia tumepeleka shilingi 720,000 kijiji cha Iringa kwa ajili ya kuchangia ununuzi wa rolu za maji zahanati ya Iringa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunaangalia nguvu za serikali zinazopelekwa kwenye maeneo, lakini pia tunaangalia nguvu za wananchi wenyewe kama jamii. Wanaweza kaanzisha mradi wao lakini wanakosa roho. Kwa hiyo mfuko wa jimbo kupitia mheshimiwa mbunge ameona uwezekano wa kupeleka pale hitaji hili ni muhimu zaidi ili kuwaongezea nguvu zaidi. Na kama mnavyojua kwamba serikali sasa hivi ukiona mwananchi ameanzisha, basi serikali ina top up mambo fulani ili kuwapa moyo zaidi. Lakini pia tumepeleka shilingi 600,000 kijiji cha Miembeni kwa ajili ya uchangiaji wa saruji mifuko 30. Lakini pia tumechangia milioni 5 kuchangia miradi mbalimbali ya busti ambayo ipo kwenye maeneo yetu ambayo ipo kwenye halmashauri yetu ya halmashauri yetu ya mji wa Mbinga. Kwa hiyo jumla ya fedha taslimu ambazo tumepeleka kwenye maeneo hayo yote ni jumla ya shilingi 35,720,000. Hizo ni fedha taslimu kupitia mfuko wa jimbo. Lakini ndugu wajumbe, hapa sasa mfuko wa jimbo ulikaa na kuona kwamba kuna uwezekano wa maeneo mengine badala ya kupeleka fedha tupeleke bati zenyewe. Kwa hiyo ile kamati ya mfuko wa jimbo ilipendekeza kuona kwamba ni vyema kanunua bati 545 ili kutekeleza miradi mbalimbali ya kwenye maeneo mbalimbali kwenye halmashauri ya mji wa Mbinga. Kwa hiyo kamati tayari walishapitisha na wamenunua hizo bati 545 kupitia ofisi ya mkurugenzi za geji 28 kwa bei ya kila bati moja shilingi 32,000. Kwa hiyo naomba niseme maeneo yale ambayo tunapeleka bati leo, na leo ndo tunagawa hizi bati. Kuna eneo la kwanza ni tunapeleka shule ya msingi Kitunda bati 120 zenye thamani ya shilingi 3,840,000. Lakini pia tunapeleka bati 100 kwa ajili ya kuwezeka zahanati ya Masimeli yenye bati hizo zenye thamani ya shilingi 3,200,000.
Nyumba ya mganga.
Nyumba ya mganga Masimeli. Lakini pia kuna kuchangia uwezekaji wa zahanati ya Miembeni. Kule tumepeleka bati 205 yenye thamani ya shilingi 6,560,000. Lakini pia tumepeleka shilingi 3,840,000 kwa ajili ya kununua bati 120 kwa ajili ya kuwezeka zahanati ya Mloweka. Kwa hiyo na kuwezesha kuchangia misumari na kuchangia kulipa mafundi, gharama yake imetengwa shilingi 5,620,000. Kwa hiyo kwenye maeneo haya ya vifaa kamili tumepeleka jumla ya shilingi 23,060,000.